Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala habibillah Mustafa ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallim wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ama baad, ndugu zangu Waislamu na Waislamu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nimtakia rehema mtume wetu wa Uislamu, si mwingine bali ni Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama mada yangu ndio kusudia kuzungumzia leo hii Shaabani 2. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa Shaabani na mwezi ambao ulio baina ya Rajab na Ramadhan ni huu mwezi wa Shaabani. Kwa maana hiyo tujitahidi, tujizatiti katika kufanya amali njema katika mwezi huu wa Shaaban, hasa hasa kwa kuleta toba, kama qala Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu. Katika kuzungumzia toba, Sayyidina Ali yeye amesema kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, binadamu yoyote ni mwenye kufanya makosa, lakini bora ya wale wenye kufanya makosa ni wale ambao wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu au wanaotubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiazimia kutubia, ukiazimia kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa uache mambo yote: unywaji wa pombe, kuvuta bangi, kuzini, na utie azma kwamba wewe hutorejea tena katika hayo maasi. Tukumbuke kwamba Nabiyullahi Adam alayhi salam alifanya kosa moja tu akatolewa peponi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi al-Aziz al-Hakim, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu kumwambia Adam, ya Adam iskun anta wa zawjuka janna, ewe Adamu yakawe na mkeo peponi, wakula minha haithu shi'tum ragada, kula chochote ndani hiyo pepo.
Alayhi salam. Subhanahu
Akampa sharti moja, wala taqraba hadhihi shajara, lakini usiukaribie mti ule. Kama utaukaribia huo mti, fatakuna min adh-dhalimin, basi utakuwa wewe ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi yako. Sasa binadamu ni binadamu, kama alivyosema Ali, kullu bin adama khata'un wa khairul khata'in atawwabun, binadamu yoyote ni mwenye kufanya makosa, lakini mbora yule mwenye kufanya makosa ni yule anayerejea kwa Mwenyezi Mungu, anayerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Nabii Adam alisahau, akaenda akaula ule mti. Baada ya kula ule mti, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfukuza peponi kwa kosa moja tu la kula ule mti ambao aliyokatazwa na Allah. Iblis Azazil laanatullahi alayhi, naye alifanya kosa moja tu, nalo ni kukataa kumsujudia Nabiullahi Adam alayhi salam kwa kujivuna, kwa maringo na kibri. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimlaani na kumtoa katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusu masala haya ya toba, tupate hadithi nyingine kutoka kwa Mughira al-Muzni annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu zishuke juu yake rehema na amani, ayuha nnas tubu ila Allahi fa inni atubu fi kulli yawmin mi'ata marra. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kutuambia sisi waumini kwamba enyi waumini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu au rudini kwa Mwenyezi Mungu, fa inni, kwani hakika mimi Mtume, yani Mtume Muhammad, sio mimi mzungumzaji, Fa inni atubu fi kulli yawmi mi'ata mara, kwani hakika mimi mtume wa Mwenyezi Mungu natubu kwa Mwenyezi Mungu kila siku mara 100.
sallallahu alaihi wasallam.
Tujue huyu Mtume Muhammad ni nani? Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alishasamehewa makosa, alishasamehewa makosa kwa maana kwamba hataingia motoni. Walaysa taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'a. Hapo kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawana toba wale ambao wanafanya maovu, hatta idha hadara ahadahumul maut, mpaka yakamhudhuria mojawapo mauti. Thumma qalu inni tubtu al'an, mpaka yakamhudhuria moja wa mauti. Yani hana toba mtu ambaye anayefanya maovu mpaka ikamhudhuria mauti ile siku ya mwisho, ndio sema inni tubtu al'an, kwamba mimi hivi sasa ndio narudi kwa Mwenyezi Mungu, natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, inshallah msikilizaji wa au mtazamaji wa Kayfa TV Online, huyu tulikuwa naye alikuwa ni imamu mkuu wa hapa msikiti wa Majengo hapa Manyoni, na kama unavyomuona tayari ni mtu mzima kabisa, lakini alikuzungumza maneno ya hikma kabisa kuwahusia Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Shaban, kuacha maasi moja kwa moja, kutakasika kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah siku nyingine tutakuwa naye tena, kwa sababu naamini tutakuwa umependa maneno yake na kwa umri aliyokuwa na yeye. Kwa sasa hivi ni ngumu sana kuwapata wazee kama hawa wenye kuzungumza kwa hekima kama hivi, lakini inshallah.